Vyote. Umeshinda almasi, umeshinda dhahabu zote. Baba, unaweza, unaweza. Wakiinua miungu na angusha chini. Shangwe na vigelegele jamani kwa Bwana. Patia Yesu vigelegele. Patia Yesu vigelegele. Patia Yesu vigelegele. Patia Yesu vigelegele, gele, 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 gele. Ah! Hakuna mwingine tutamuinua ila yeye. Yesu mwema, tabibu wa kweli. Aha. Yesu wewe ni zaidi ya manukato. Aha. Kumbe Yesu amefufuka. Kumbe Yesu amefufuka. Wanamtafuta amefufuka. Kumbe Yesu amefufuka. Kumbe Yesu jamani amefufuka. Wanamtafuta amefufuka. Kumbe Yesu amefufuka. Kumbe Yesu mama amefufuka. Wanamtafuta amefufuka. Ah! Kumbe Yesu jamani amefufuka. Kumbe Yesu wa mwana wa Mungu. Hey, wanamtafuta
Amefufuka.
Akina Maria wako mbio ni kumupaka manukato, kuchungulia kaburi, wakaona sanda za kifo, wakaulizana wamemweka wapi Yesu? Kumbe amefufuka. Kumbe Yesu amefufuka. Kumbe Yesu jamani
Amefufuka.
wanamtafuta,
Amefufuka.
hayuko kaburini. Mimi nimechungulia manukato nimebeba nimupake dadi wangu aliniokota akaniokoa. Walikuwa wanimalize na mawe akanizuia. Wamemweka wapi? Amefufuka. Kumbe Yesu
Amefufuka. Kumbe Yesu amefufuka.
Wanamtafuta
Amefufuka.
Akina Petero pia wanataka kujua Yesu ameenda wapi? Na sanda za kifo mimi ninaziona. Amefufuka ili mimi niishi. Haya ya ya. Haya ya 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 ya. Hey! Mama yo wanamtafuta.
Amefufuka.
Haleluya. Kumbe Yesu,
Amefufuka.
kumbe Yesu,
Amefufuka. Wanamtafuta. Amefufuka.
Yesu amefufuka kwa ajili yetu. Laana zote ameshakataa, dhambi zote amezibeba.
Kumbe Yesu amefufuka.
Wacha nikwambie,
Kumbe Yesu amefufuka. Wanaomtafuta amefufuka.
Yesu amefufuka kwa ajili yako. Wacha kulia mama na kusumbuka sana. Ita Yesu ako we, kumbe Yesu
Amefufuka. Kumbe Yesu amefufuka. Wanaomtafuta
ame. Basi si ushangilie Yesu amefufuka. Hayuko kaburini, ameachilia sanda za kifo. Kwa ajili yake leo tunaishi. Oh, dadi wangu we. Baba, ungekuwa duniani ungekaa kwa nyumba Zaidi. All the other gods, they are the works of
Men,
but you are the most high God.
there is none like you.
All the other gods, all the other gods, they are the works of men, but you are the most high.
God,
Ha! There I sing Jehovah, you are the most high.
is none like you.
You are the most high.
You are the most high.
Daddy, you are the most high.
Oh, you are the most high.
You are the most high.
You are the most high.
Hakuna kama wewe.
Oh, you are the most high. You are the most high.
Ndio maana nakuabudu wewe.
You are the most high.
You are the most high.
You are the most high.
Ndio maana ninakuchezea Bwana.
Oh, you are the most high.
Hey, yeah.
You are the most high.
Namwambie tena,
Oh, you are the most high. You are the most high.
hakuna kama yeye.
You are the most high. You are the most high God.
Jesus is a mighty God.
He's a mighty
Jesus is a mighty God.
He's a mighty
Jesus is a mighty God.
He's a mighty
My father is a mighty God.
He's a mighty
My master is a mighty God.
He's a mighty
My daddy is a mighty God.
He's a mighty
My healer is a mighty God.
He's a mighty
My doctor is a mighty God.
He's a mighty God.
Jesus
He's a mighty God.
is a mighty, mighty God.
He's a mighty
Jehovah is a mighty God.
He's a mighty
Nyasaye is a mighty God.
He's a mighty
Mwathani is a mighty God.
He's a mighty
Mulungu is a mighty God.
He's a mighty God. He's a mighty God.
Jesus!
He's a mighty God.
Jesus of Nazareth,
He's a mighty God.
a mighty warrior,
He's a mighty God.
the Lord of armies.
He's a mighty God.
Jesus, Jesus, Jesus is a mighty God.
He's a mighty
Hata wamupinga is a mighty God.
He's a mighty
Anaangusha mipango ya giza, anayeyusha kila uchawi,
He's a mighty He's a mighty God.
anaponya magonjwa yote.
He's a mighty God.
Is a mighty God.
He's a mighty God.
Hey!
He's a mighty God.
Ah!
He's a mighty God.
Hey!
He's a mighty God.
Jesus of Nazareth akamwambia Lazaro, toka kwa
He's a mighty God.
Asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Tuwachukua fursa hii kushukuru Mungu kwa sababu mvua inazidi kunyesha Kenya. Mungu kweli anatupenda, tuzidi kuombe tusikome, na tunajua kwamba hii gharama ya maisha itakuja kushuka chini. Amen.
Amen.
Na tuzidi kuomba sana kuwe na maelewano kati ya viongozi wa upinzani na serikali, maana mgogoro hii ambao tunashuhudia haitatupeleka mbali. Tuwajua ya kwamba serikali lazima isikie wananchi, maana ni wananchi waliowachagua. Kwa hivyo wasikie ya kwamba wananchi wanaumia na gharama ya maisha imekuwa juu. Watusikie, waone venye watasaidia wananchi. Walisema in 100 days gharama itakuwa chini. So washughulike na Mungu aonekane. Otherwise tunazidi kuomba kusiwe na standoff. Tunaona uchumi inazidi kuanguka, na ikizidi kuanguka Kenya itakuwa pabaya zaidi. Tunaomba sasa mambo ambayo inaendelea, Mungu aingilie kati, viongozi wasikizane, ndio tuweze kuendelesha nchi yetu. Hatuna nchi ingine. We only have Kenya, a very wonderful country God has given us. Wacha tuiombe na Mungu ataonekana katika jina la Yesu Kristo. Nataka moja kwa moja tuingie katika neno la Bwana. Kitabu ni cha Isaiah 6. Isaiah 6. Nitasoma hapo kuanzia 1 mpaka round I think around 4. Zingine nitaongea ndio tuokoe masaa na Mungu atabariki sana. So nitasoma kwa upesi. Maandiko inasema, in the year the king of Uzziah died, I saw the Lord high exalted, seated on a throne, and the train of his robe filled the temple. Above him were seraphs, each with six wings. With two wings they covered the faces. With two wings they covered their feet, and with two wings they were flying. And they were calling to one another, Holy, holy, holy is the Lord Almighty. The whole earth is full of his glory. Hapo nne. And the sound of their voices, the sound of their voices, the sound of their voices, the doorpost and the threshold shook, and the temple was filled with smoke. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ujumbe wangu siku ya leo ni kusema Uzia akufe umuone Mungu.
Amen.
Uzia akufe umuone Mungu. Hallelujah.
Amen.
So maandiko inatuambia ya kwamba mwaka ule Uzia alikufa, hapo ndio Isaiah alimuona Mungu. Hallelujah.
Amen.
Na unajua Isaiah alikuwa ameitwa akiwa nabii wa wana wa Israeli. Na wakati alikuwa nabii, tukianza kusoma kitabu cha Isaiah, maandiko inatuambia alikuwa anaota ndoto, alikuwa anaona maono, na Mungu alikuwa anamtembelea kwa maono. Na majira haya Mfalme Uzia bado alikuwa hai. Na nikusema kwamba Mfalme Uzia kuishi kwake kuliweka Isaiah kuna malengo hawezi fika katika kutumikia Mungu na katika kupenya katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Ijapokuwa alikuwa ameitwa akiwa nabii na alikuwa nabii, unaona Mungu angeongea na yeye, yeye angemuona Mungu. Lakini maandiko inakuja mbele inatuambia hapo 6 kwamba siku ile tu sasa Uzia alikufa, hapo ndio sasa Isaiah macho yake ilifunguka na akamuona Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi, vazi lake limetanda, limejaa mpaka kwa hekalu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Najua wewe leo hii kuna viwango vingine haufika, maana kuna Uzia aliyesimama mbele yako na ndiye anazuia wewe kufika malengo zingine zile Bwana anataka ufike.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua Uzia alikuwa ni mfalme, na huyu jamaa Isaiah alikuwa ni nabii. Na unajua mfalme ni mtu ambaye anatawala na milki, Ana uongozi. So unaona kwamba anga yake ilikuwa juu ya Uzia. Alikuwa amekanyagia Uzia. Katika ulimwengu wa rohoni kuna mambo hawezi fanya, kuna malengo hawezi fika. Na ndio ninajua hata wewe pengine maisha yako wewe ambao umeokoka, kuna malengo huwezi fika, kuna vitu huwezi fanya, maana kuna Uzia somewhere bado ako hai, bado ako hai.
Yes. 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 Yo. Yes. Yes.
Kama Uzia atasalia kuwa hai, ujue kuna viwango hauwezi fika.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Maana nakukanyaga, yeye ni mfalme.
Yes.
Uzia alikuwa ni mfalme wa Waisraeli. Ujue Uzia ambaye amekukanyaga yeye ni mfalme, so ako na uwezo fulani.
Yes. Yo.
Na ndio maana unaona unajaribu, unashindwa. Hata kama Bwana anataka kukutumia, anaona kuna baria, kuna kizuizi. Lakini maandiko inasema kama Uzia atakufa kama vile alivyokufia Isaia,
Yes. Yes. Yes.
ilikuwa ni kwa manufaa ya Isaia Uzia kulala.
Yes. Yes.
Wacha Uzia ambao ako amesimama mbele yako leo alale.
Yes. Yes.
Ijapokuwa anaweza kuwa ni mfalme.
Yes.
Kuwa mfalme ni kusema ni mtu ako na uwezo, mtu ako na mamlaka, mtu ambaye anaweza toa amri na wewe ufinyiliwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema amen. Ni kusema Uzia alikuwa hata anatoa amri ya kufinyilia Isaia, lakini siku ile alilala.
Amen.
Siku ile alilala.
Yes.
Sasa macho ya Isaia ikaanza kuona sawa sawa.
Yes. No.
Naomba leo hii, hata kama ni mganga amekuwa Uzia wako, anazuia wewe kuendelea, maana kuna nguvu yake, na yeye ni mfalme nchi hizo zao ya ufalme wa giza.
Yes. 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 Yes.
Nasema leo hii huyo mganga alale,
Yo. Yes.
uweze kumwona Mungu.
Yes.
Wale ambao wamesimama kama mauzia mbele yako, wanakuzuia kufika malengo ya juu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, ya kumuona Mungu hata ndani ya maisha yako.
Yes. Yo. Yes. Yes. Yes.
Ninatangaza leo hii, hakuna haja waishi tena, maana hata wakiishi watakuwa wanakusumbua, watakuweka tu unaona maono na huwezi ona Bwana mwenyewe.
Yes. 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 Yo.
Isaiah alikuwa anaona tu maono.
Yes.
That is the farthest he could go.
Yes.
Hiyo ndio kiwango cha juu ya kiroho angeweza kufika.
Yes.
Lakini siku ile Uzia alilala, mambo ilibadilika.
Yes. Yes.
Mambo ibadilike leo ndani ya maisha yako.
Yes. Yes.
Huyo Uzia amekugandamiza, huyo Uzia amekufinyilia, hata kama alikufinyilia tangu ya utotoni, na sasa umekuwa mtu mkubwa, uko mpaka hata na familia.
Yo. Yes. Yo. Yes. Yes.
Wengine wamewekewa uzia ya magonjwa, ingine ikiingia, ingine inatoka, ingine ikitoka, ingine inaingia.
Yo. Yes. Yes.
Yaani wewe maisha yako yote wamekukanyaga, huwezi endelea.
Yes.
Hata ukitaka kutumikia Mungu, unaangalia ile hali unapitia, unasema Bwana, si unisaidie, uniondolee hii hali niweze kukutumikia vizuri.
Yes. Yo.
Hiyo hali imesababishwa na Uzia.
Yes.
Nasema leo, nasema leo, leo Uzia wako, Uzia ambao amesimama mbele yako usiendelee, huyo Uzia alale leo, alale sasa.
Yes. Yes. Yo. Yes. Yes.
Kama ulirogwa, mganga aliyekuroga na mwenye alikuendea kwa urogi, wote walale, walale, walale.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Wewe uendelee, wewe uendelee.
Yes.
Malengo ungefika, Bwana sasa akufikishe, maana yeye ni Jehova.
Yes. Yo. Amen.
Uzia angezidi kuishi, Isaiah angebakia kuwa mtumishi, na kuna malengo angefika, angemuona Bwana.
Yes. Yo. Yes.
Hangeweza kuproclaim the oracles of God.
Yes.
Maana amefungwa na Uzia.
Yo.
Hao ambao wamekufunga leo, mauzia wote wamekufunga wewe.
Yes. Yes.
Wengine walifungwa kutokea utotoni wao, walitengenezwa na manyanya, akawa ni Uzia wao.
Yes. Yes. Yo.
Wakatengenezwa na maanti, wakatengenezwa na maanko, wakatengenezwa na watu wa eneo.
Yes. Yes. Yes.
Nasema siku hii ya leo, hao mauzia wote waliokuendea ili usiendelee, nasema leo walale, umuone Jehova.
Yes. Yo. Yes. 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 Yo.
Unajua ya kwamba siku ile ulizaliwa, wakati ulizaliwa, pengine walisoma nyota yako kama venye wadadisi wa nyota walivyosoma nyota ya Yesu, wakaona nyota hii, nyota hii ni ya kiufalme, na ufalme huu ni ufalme ambao unaishi milele.
Yes. Yo. Yes. Yes. Yo. Yes. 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 Yo. Yes.
Wadadisi wa nyota wakasoma nyota ya Yesu, na unajua ya kwamba hao wadadisi wangekuwa ni Herode, wangeenda kummaliza Yesu.
Yes. Yo. Yes. Yes. Yo.
Na hata siku ile wale ambao walidemagi walipoenda kupeleka shukurani zao, wakapitia kwa Herode, wakaambia Herode, mfalme amezaliwa huku kwako.
Yes. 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 Yo.
Herode akasikia kinyongo, akasema hata yeye anataka kujua the exact place amezaliwa, aenda mshukuru.
Yes. Yes. Yo. Yes.
Hakuwa na nia ya kushukuru, hakuwa na nia ya kupeleka tuzo, ya kupeleka zawadi ndio Yesu awe mfalme ya kutawala.
Yo. Yes. Yes. Yes.
Alikuwa anataka kumkanyagia amalize.
Yo. Yes.
Isaia alikanyagiwa na Uzia, akaekana kwamba anatumikia Mungu, lakini hafiki malengo Mungu anataka afike.
Yes. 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 Yes.
Najua wewe unanisikiza, pengine unataka, kuna viwango unapenda
Yes. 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 Yes.
na Mungu anataka ufike, lakini umezuiwa na mfalme Uzia.
Yes. Yes. Yo.
Sijui Uzia wako ni nani, lakini yako tu hapo, yamekukanyagia, yametuma uko venye ulivyo, yametuma umekaa maisha umekaa.
Yes. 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 Yes.
Yani watu wakilia lazima ulie, watu wakipitia magumu lazima upitie.
Yes. Yo.
Nasema siku hii ya leo, kama venye ilivyofanyika kwa Isaia, ifanyike kwako leo.
Yes. Yes. Amen.
Uzia huyo anayekuzuia, ijapokuwa ako na nguvu, haijashinda nguvu ya Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Alale leo, wewe umuone Jehova.
Amen. Yes.
Unaona Isaia wakati Uzia amelala, maandiko inasema na akamuona Bwana ameketi kwenye kiti cha enzi, vazi lake limejaa kanisa nzima.
Yes. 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 Yo. Yes. Yes.
Na sasa hapo maandiko inatuambia ya kwamba juu yake kulikuwa na malaika wa maserafi.
Yo. Yes. Yes. Yes.
Malaika wa maserafi walikuwa na paa juu yake.
Yo. Yes.
Haleluya, sema amen.
Amen.
Yani Isaya akapata an encounter ile hajawahi ona miaka yake yote ya utendakazi ya Mungu.
Yes. Yo. Yes. Yes.
Siku hii akamwona Mungu mwenyewe.
Yes. Yo.
Amekuwa akiota tu ndoto, amekuwa akiona tu maono, lakini hajawahi muona Mungu na macho, yani macho ya kimwili.
Yes. Yes. Yo. Yes.
Ukiona umefika level, Mungu anafungua macho yako ya kimwili ili uweze kumuona, si ujue Uzia wako amelala.
Yes. Yes. Yes.
Na ninasema leo, mauzia wote ambao wamekuwa wanakukanyagia, wanakufinyilia kama vile huyu mtumishi wa Mungu alivyofinyiliwa, nasema leo hii walale wote, uweze kumuona Bwana, maana Bwana ako na kusudi na wewe.
Amen. Yes. Yes. Yo. Yes. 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 Yo.
Anajua wewe ni mtumishi wake, anajua anakupenda, anajua anakuwaza mema.
Yes. Yes. Yo.
Wakati watu wanakukataa, yeye bado anakupenda.
Yes. Yes.
Wakati watu wanakutenga, yeye bado anakupenda.
Yo. Yes.
Wakati umefinyiliwa na Uzia, hauwezi endelea, maisha inakuwa ngumu, bado Jehova anakupenda, anajua wewe ni wake.
Yes.
Na leo hii kama utamwamini, ataweka Uzia alale, uweze kumuona sawa sawa.
Yo. Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Kuna watu wamekamatwa na anga ya Uzia kwa kipindi cha muda, hata akijaribu kutoka kwa hiyo hali anapata anashindwa, maana Uzia wamemweka kama ile punda ambayo Yesu alitumania ikambeba yeye.
Yes. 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 Yo. Yes. Yes. Yo. Yes. Yes. Yes.
Punda ilikuwa imefungwa. Haleluya.
Amen.
Haiwezi pita circumference fulani. Hata ile chakula ilikuwa inakula ni hiyo circumference. Yani akizunguka anaweza zunguka tu ukubwa ya hiyo kamba, hakuna mtu angemtoa.
Yes. Yo. Yes. Yo.
Lakini Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, hakuona wale wanaomtembelea, hakuona wale wamemzingira.
Yes. Yo. Yes.
Aliona mahali kuna punda amefungwa, kuna punda amezuiliwa na wanadamu.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Hao ndio wakubwa wake, hao ndio wafalme wake, hawezi wapita.
Yes. Yo. Yes.
Kama venye Uzia alikuwa amekanyagia Isaia.
Yes. Yes.
Isaia kuna malengo hawezi fika, hawezi pita, hata kama anatumika.
Yes. Yes.
Punda akatumaniwa na Yesu na akasema categorically, kama mtu atauliza nyinyi swali, nyinyi ambao nimetuma, waambie Yesu ndiye ametumana, tumpeleke kwa Yesu punda huyu atarejeshwa baadaye.
Yes. Yes. Yes.
Nasema leo hii ufunguliwe, ufunguliwe, Uzia alale, ufunguliwe.
Yes. Yes.
Wakati Uzia alilala, Isaiah alifunguliwa, macho yake ikaona, ikaona sawa sawa.
Yes. Yes. Yo. Yes.
Nasema leo hii ufunguliwe wewe, uone sawa sawa.
Yes. Amen.
Maherode wote wale ambao wamekuwekea Bwana, wamekuwekea a circumference, hauwezi pita.
Yes. Yes. Yes.
Nasema leo hii Bwana aingilie kati, aondoe hiyo ufungwa, uende kwake, ubebe yeye, waliokudharau wakuheshimu.
Yes. Yo. Yes. Yo. Yes. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaia angepata heshima na Uzia ako hai, angemuona Mungu, angepata ku proclaim the oracles of God venye inavyostahili. Lakini wakati Uzia alilala, huu mfalme Uzia alipolala, akamwona Bwana, akaona mpaka malaika wa maserafi wakiimba holy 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 holy. Na walipokuwa wanasema hivyo, maandiko inasema kulikuwa na mtetemeko mkubwa. The doorposts, vizingiti vya mlango zilikuwa zina shake. Haleluya. Kila mahali ina shake kwa sababu utukufu umejaa.
Amen.
Unaona, utukufu haingejaa na Uzia ako hai. Wewe huwezi jazwa utukufu wa Bwana na Uzia wako ako hai.
Yes. Ndio.
Nasema siku ya leo, lazima Uzia alale.
Yes. Yes.
Lazima Uzia alale.
Amen.
Lazima Uzia alale.
Amen.
Alale kuanzia saa hii.
Amen.
Alale kuanzia saa hii.
Yes.
Ndio uweze kumwona Bwana.
Yo.
Ndio uweze kumwona Jehova.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wakati Isaia alimuona Bwana, akasema, oh my God, mimi ni mtu mwenye dhambi, mwenye kinywa chake kimejaa dhambi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaona, ameanza kujitambua, na alikuwa ni mtumishi wa Bwana, alikuwa anaona ako sawa. Sasa kwa sababu amemuona Bwana, ndiye anatambua, anakuja to his senses, anajua ya kwamba amezingirwa na watu wenye dhambi, kinywa chake bado kimejaa dhambi, hawezi kunena makuu ya Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
He cannot proclaim the oracles of God.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na akasema Bwana, oh, nimemwona Bwana in my mortality. Na Bwana sasa wakati alisema hivi ile, akajitambua. Malaika wa maserafi, haleluya, wakakimbia kwa madhabahu, wakachukua tong ile mnadunganga nao sijui ni mnadunganga nao masausage, haleluya, wakashika kaa la moto kutoka kwenye madhabahu, wakachoma kinywa cha Isaia, Ulimi yake, wakachoma dhambi.
Amen. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Ndio sasa Isaia aweze kufika malengo ya juu.
Yes. Yes.
Nasema leo Bwana afanye kitendo, madhabahu itoe moto, ikuchome wewe, ichome hiyo dhambi.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Ndio wewe sasa uwe wakfu wa kutumiwa kikamilifu na kwa viwango vya juu na huyu mwenye amekuita ambaye anaitwa ni Mungu.
Ndio. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Si akachomwa.
Yes.
Wakati amemaliza kuchomwa, Bwana sasa anauliza ni nani nitatuma? Na amemchoma yeye. Ametuma malaika wamemchoma. Anajua ya kwamba sasa kinywa cha huyo kitaongea sasa vizuri, kitanena makubwa ya Bwana, kitasema vizuri, haitasema mambo kombo kombo. Unajua wakati umefungwa, wakati kuna kauzia, kamfalme Uzia amekukanyaga, hata wakati mwingine unataka kufanya vizuri, unapata unafanya vibaya. Unataka kutumikia Mungu, unapata unatumikia shetani. Yani umekanyagwa, yani umefinyiliwa na huyu mfalme Uzia. Lakini wakati sasa Uzia atalala, ukitaka kufanya vizuri utafanya vizuri, maana uko huru.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Punda si aliwekwa huru, si alitolewa kwa ugereza ya mzunguko wa circumference ya kamba.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu angemsaidia.
Yes.
Akatolewa hapo.
Ndio.
Na wakati alibeba Yesu, unajua wakati unafunguliwa sasa, Isaia amechomwa kinywa, aweze kubeba Mungu sasa, akinena na nena makuu ya Mungu. He can now proclaim the oracles of God. Sema amen. Na ndio Bwana anasema sasa nitatuma nani apeleke ujumbe wangu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uzia sasa alikuwa amelala, sasa Isaia ako huru. Isaia akasema nitume mimi. Right thinking, right answer. Kwa sababu amefunguliwa.
Amen.
Punda alipofunguliwa, haleluya.
Amen.
Punda alipofunguliwa, Yesu akampanda punda, mnyama aliyekuwa anadharauliwa.
Yes.
Wakati Yesu alimpanda akiingia Yerusalemu, watu waliweka leso zao, hawakuangalia itachafuka. Watu waliokuwa wa chini zaidi wakaweka matawi za mitende. Punda akakanyaga, akapata heshima, maana amembeba Yesu. Sio Yesu alikanyaga leso, ni punda alikanyaga leso katika hali ya kuheshimika, na akaingia Yerusalemu, akafunguliwa lango kama mfalme. Yeye ndio kichwa yake ilitangulia, sio Yesu alitangulia.
Yes.
Nasema wakati umefunguliwa, wakati Uzia amelala, sasa utaingia mahali ungeingia, utafika viwango ambazo ungefika.
Yes. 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 Yes.
Waliokuwa wanakuzuia hawawezi kukuzuia tena, maana nguvu yao imeisha na mfalme wao Uzia.
Yes. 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 Yes.
Uzia wako alale leo, hata kama ni mganga, alale saa hii, alale saa hii, alale saa hii, alale saa hii.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Wale watakunyoshea kidole wakutane na Jehova leo, wakutane na Mungu wako leo, maana wewe umekuwa elevated to a level hawawezi kukuweka chini.
Yes. Yes. Yo. Yes. Yes.
Isaia sasa akakubali kueneza Injili na akakuwa nabii wa kutekeleza mujibu wa Mungu kwa wana wa Israeli kama vile Mungu alivyomuweka. Haleluya.
Amen.
Ndivyo ninasema leo, hali ambayo imekukamata, hali ambayo imekufinyilia, kuanzia leo hii, huyo Uzia alale leo, alale sasa.
Yes. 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 Yo. Yes. Amen. Amen.
Ufunguliwe kutoka kwa utumwa, kutoka kwa magonjwa, kutoka kwa umaskini, kutoka kwa kupigwa na mapepo, kutoka kwa kupigwa na majini, kutoka kwa kusumbuka, kutoka kwa utasa, kutoka kwa kutofikiria vizuri.
Yes. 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 Yo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema leo hii, Hiyo hali ya uchochole, wewe ndio unalianga kushinda watu wengine wote.
Yes. Yes. Ndio.
Kila saa unaona mambo ni magumu, unga ikipanda unalia.
Yes. Yes.
Nasema leo hii ukifunguliwa, unga ikipanda utacheka, maana badala ya kununua moja utanunua bel mzima.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Useme watoto wangu kuleni, maana provision imetoka kwa Jehova.
Ndio. Amen.
Hatuko kwa utumwa tena, Bwana ametufungua.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Pokea hiyo neema, pokea hiyo kibali, pokea kufunguliwa, pokea miujiza, pokea sasa.
Amen. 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 Amen.
Nasema pokea, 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 pokea uponyaji, pokea kukombolewa, pokea kufunguliwa.
Amen. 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 Yes. Yes. Yes.
Uzia yote aliyesimama kinyume na wewe alale sasa, alale sasa, alale sasa.
Ndio. Yes. Yes. Amen. Amen.
Kama ni uganga, kama ni mganga, alale saa hii, saa hii.
Amen. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Na waganga wote wanaonisikia, natuma moto juu yao, iwachome, iwachome, walale, waachilie watoto wa Jehova, waachilie watoto wa Mungu, watumikie Jehova kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Walale wote
Yes.
na wasije wakaamuka, hata kama watakimbizwa hospitali, madaktari washinde kuwashughulikia, nguvu zao ziwaweke chini.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Watoto wa Jehova watumikie Mungu wakiwa huru.
Yes. Yes.
Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema.
Yes. Amen.
Najua umesikia neno la Bwana, ujumbe huu umekuingia, na kuna nalo jambo Mungu anafanya ndani ya maisha yako.
Yes.
Hautalia tena. Hiyo kilio inafika mwisho wakati Uzia analala. Wakati Uzia analala, kilio inafika mwisho.
Yes.
Kilio inafika mwisho.
Yes.
Nasema ifike mwisho sasa.
Yes.
Ifike mwisho.
Yes.
Ifike mwisho.
Yes.
Ifike mwisho kwa jina
Yes. La Yesu Kristo wa Nazareth.
Mungu akutembelee zaidi. Tunataka kushika kazi ya Mungu. Nataka ujiandae ukiwa nyumbani kutoa matoleo yako, sadaka yako. Kazi ya Mungu iendelee. Wale wako na upendo washike kazi hii, na Mungu ambao tunamtumikia akutembelee wewe, alalishe, aweke walale wote mauzia ambao wamekuwa wanakufinyilia, usiendelee, walale na wewe umuone Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu.
Ndio. Yes. Yes. Amen.
Toa sadaka lako na fungu la kumi. Wewe uko nyumbani, inua matoleo yako juu ya kuinua kazi ya Mungu. Tumia nambari hii kutuma toleo yako 0798 204 814. Iko hapa Reverend Ken. Wewe ukitendewa miujiza, nipigie simu tuongee. Tupatie Mungu utukufu kwa yale ametenda, na Mungu atapokea sifa zote na shukrani.
Amen.
Ukiwa eneo ya Kisumu, tutembelee. Tuko katika njia ya Kondele Kawash, Kibos Road. Ukiwa town, chukua gari namba 7. Mwisho wa gari namba 7 inaitwa Car Wash. Hapo mbele kidogo kuna police station inaitwa Migosi Police Station. Mbele ya Migosi Police Station kuna kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu. Tumekukaribisha sana. Every Tuesday, every Wednesday tuko na ibada za katikati ya wiki kuanzia saa 1 mpaka saa 3, na ni ibada ambazo utapokea neno, tutakuombea wokovu, tutakuombea hiyo shida unapitia ifike mwisho. Kama kuna usia bado amesimama katika maisha yako hajalala, ukuje hapa tukuombea alale, ufunguliwe wewe. Kuja hapa Tuesday, kuja Wednesday, kuja Sunday. Sunday tunaanza asubuhi pia saa 1 mpaka tumalize. Kuja ufunguliwe. Wacha kukaa na mfalme amekufinyilia kama venye Isaia alivyofinyiliwa na mfalme Uzia. Kuja tuweke Uzia alale, ndio wewe uweze kumwona Mungu, na Mungu atakubariki sana. Nasema nini? Inua matoleo yako juu sasa niombee. Inua simu hiyo yako juu niombee. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa toleo za watoto wako.
Wanaotoa kwa ajili ya kazi yako kuendelea, bariki hizo toleo zote Bwana.
Ndio. Yes.
Wanaotoa kwa upendo Bwana, nasema wacha Bwana kuanzia siku ya leo maisha yao ibadilike, uwafanikishe na uwabariki zaidi.
Yes. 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 Yes.
Penye imetoka izidi kutoka Bwana mara 100% na ukawafanikishe zaidi, wazidi kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Yes. Amen.
Najua unapozidi kutoa ndivyo utakavyobarikiwa zaidi. Haleluya. So toa tu na Mungu atakubariki.
Amen.
Nipigie simu tuongee na Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo nambari ambayo nimesema. Otherwise ninasema nini? Nawapenda sana na upendo wa Mungu. Mungu awe nanyi tunapozidi kusimama na yeye, tunapozidi kuombea nchi yetu, na tunajua ya kwamba Mungu atazidi kuonekana. Tukutane wiki ijayo majira kama haya in this platform, na Mungu atawatenda mema. Shalom, shalom. Mimi ni mchungaji wenu Ken wa Jesus Winner Ministry Kisumu. Shalom and shalom. God bless you.
Amen.
Pokea sifa.